Kamanda, kwenye tahadhari, wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari za namna gani kuelekea kwenye hizi mvua sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Wananchi, tukipenda kutoa wito, kwanza wananchi wawe na tendency ya kufuatilia vyombo vya habari hususan hizo na hata mamlaka ya hali ya hewa wanapotoa matangazo kuhusiana na mvua.
Mm.
Kwanza fuatilie kwa karibu na vyombo vya habari kujua kwamba hii ndio vyombo ndio vitatupa taarifa kwamba kuna mvua itanyesha leo, maeneo ambayo yataathirika ni yapi na yapi na yanajulikana. Kwa hiyo ufuatiliaji wa vyombo vya habari ni swala ambalo tunatoa wito.
Ndio.
Vile vile wale ambao mara nyingi wa sehemu waliokuwa na kazi na zinakuwa zinaathirika, lazima wajue kwamba kwa sababu wanaishi hapo zaidi ya miaka mingapi, kwa wanajua kabisa kwa historically hii sehemu ni sehemu korofi.
Mm.
Kwa hiyo lazima waelewe, wajue eneo lao liko vipi, kwa maana kwamba hapa maji yanajaa hapa, kwa mwaka jana ilikuwa hivi, mwaka juzi ilikuwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ukishatambua maeneo ambayo yameathirika, waanze kuchukua hatua za mapema, kwa maana kwamba kwanza lazima wazibue mitaro ambayo iko pembeni ya barabara au maeneo yao, kwa sababu unajua mitaro ikishaziba, maji yakishajaa pale, kwa ni rahisi maji kutoka nje na unazuia njia za maji.
Ndio.
Vile vile kingine ambacho tunawapa wito kuhakikisha wanaweka vizuia maji kwenye ukuta wa nje wa nyumba na maeneo ya wazi ya ukuta ikiwemo kwenye milango. Vizuia maji ina maana ile bags of cement zile ambazo unajaza michanga ambazo wakaweka pembeni kuzuia maji yasiingie ndani. Ukiachana na hivyo, uhakikishe swichi za kukatia umeme kwenye nyumba ipo juu mahali ambapo mafuriko hayawezi kufika. Kwa mfano hii kuzuia nani maji yasiingie kwenye nani za umeme.
Yes.
Kwa hiyo zile switch hakikisha zipo juu. Vile vile lazima wawe kuondoa taka kwenye makazi yao, tumeshazungumzia.
Mm.
Wengine hakikisha matanki ya maji yamefungwa na kushikizwa ipasavyo ili kuepuka uharibifu na kujeruhi watu. Tanki za maji ambazo zinakaa juu zile.
Yes.
So hakikisha zipo salama, sababu inaweza katokea nani zikalika kwa chini, ardhi ikameng'enywa chini ikaanguka ikaweza kuleta madhara. Na vile vile wawe na mawasiliano ya watoa huduma wa dharura. Kwa mfano upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, kama nilivyoongea hapa, hii namba yetu ya dharura 114 waifahamu.
Mm.
Inapotokea tukio au changamoto yoyote wasiliane na sisi. Pamoja kuna huduma za hospitali za karibu hapa, ni namba za emergency zile.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wawe wana hizo namba kwa ajili ya utoaji wa taarifa, na hizo taarifa ziwe kwa wakati.
Okay.
Kingine kuchukua hatua. Kuchukua hatua maana wakae mbali na maji ya mafuriko. Yaani usijaribu kuogelea, kutembea au kuendesha gari kwenye maji ya mafuriko, hususan nyakati za usiku ambapo ni vigumu kutambua hatari ya mafuriko au nguvu ya maji. Sababu mtu akaendesha gari anajua hapa maji yametulia, kumbe maji yanaenda chini, ikaleta shida. Kuna mwaka gani gari lilipelekwa na maji hapa hapa Mtwara, tushaona ishatokea zaidi mara mbili.
Mm. Tunaikumbuka sana hiyo. Mm.
Kwa hiyo wahakikishe madereva wenyewe wachukue tahadhari. Kingine ile kama upo katika eneo hatarishi kwa mafuriko, hifadhi au ingiza ndani thamani zako vizuri. Kingine utakapopokea maelekezo au tahadhari, zima umeme kupitia switch ya juu, ondosha vifaa vilivyounganishwa kwenye socket ya umeme ili tahadhari isishike vifaa vya umeme kama ambavyo nimezungumza, kwa sababu tunajua kwamba umeme na maji zinakuwaje. Kwa hiyo hakikisha kwamba zile socket hata kwenye socket za chini hizi extensions hakikisha kwamba unaziweka juu ili maji yasiweze kufanyaje?
Mm.
Yasiweze kufika.
Kama sisi tumeweka ile juu ile kamanda, umeona ile?
Yeah, hiyo iko vizuri, iko mpaka maji kufika kule.
Ile ya mfano ile.
Hiyo iko vizuri sana.
Kabisa.
Wale ambao wamekaa sehemu hatarishi wabidi wafanye taratibu za kuhamia sehemu ambazo sio korofi.
Mm.
Sasa hii tunashirikiana zetu mipango miji kuhakikisha kwamba maeneo korofi mara nyingi ndio maji yanakuwa pale. Kwa hiyo impact kubwa inaanzia pale. Kwa hiyo ni long term plan ya kuhakikisha kwamba mji unakuwa na watu wanakaa sehemu ambazo ni sahihi.
Kwenye hili kamanda, kwenye mipango miji hapa Wanajaribu kuwasikiliza kile ambacho mnachowashauri, kwa sababu Mtwara ni moja kati ya maeneo ambayo kama tupo shimoni hivi, mara kwa mara anatokea hizo changamoto za kujaa maji kwenye manyumba za watu.
Kingine
Wanapokea hizo ushauri na wanafanya kazi.
Of course, yeah, tunafanya nao kazi vizuri.
Mm.
Yeah, tunafanya nao kazi vizuri na ushirikiano upo. Ndio maana hata kwenye hii follow up hii tunawashirikisha.
Okay. Okay.
Na kingine, kabla ya mafuriko, hii kwenye kabla ya mafuriko, fahamu kuhusu tukio la kubwa zaidi ya mafuriko ambayo nishalisema, ujue historia ya nyuma ilikuwaje na ujue sasa baada ya kutokea kitu gani cha kufanya.
Mm. Yes.
Unaona?
Mm.
Kingine, weka vitu vyako vya thamani kwenye mifuko ya plastiki. Kwa mfano zile hati, nyingine kuna passport, nyingine kuna ni vile vitu ambavyo vinaweza vikaharibika kwa maji. Vihifadhi kwenye mfuko wa plastiki ambao maji hayaingizi, uhifadhi sehemu ambayo ni sahihi. Kwamba kuepusha vile vikapotea au vikafanyaje vikaharibika. Hifadhi sehemu salama chakula au redio, tochi ambayo yenye beti. Kwa hiyo uhifadhi wa chakula nao uwepo, wazingatie. Na kuhamisha kingine, wahamishe wanyama kwenye eneo ambalo ni salama kwa wafugaji wale.
Mm.
Sababu na wenyewe wanaathirika na mafuriko. Kwa hiyo ikitokea kabla ya nani inabidi wawatoe waweze kuweka sehemu ambayo ni salama ambao hawataathirika.
Okay.
Ya, wakati wa mafuriko usiende kukaa peke yako kwenye eneo lenye maji ya mafuriko. Yaani jitahidi muwe timu zaidi ya watu wawili au watatu.
Mm.
Usikae peke yako. Ukikaa timu ina maana kwamba hata unapohitaji msaada ni rahisi kupatiwa msaada. Nyingine, epuka kukaa au kutembea sehemu hatarishi kama kwenye mikondo ya maji na umeme. Kwa sababu tunajua kwamba nguzo za umeme saa nyingine zinatokea, zinaweza zikawa zimeanguka chini kwa ajili ya upepo na mambo ya mvua.
Yeah.
Kwa hiyo unapoona hiyo hali imetokea, kwanza usisogelee sehemu hiyo, na vile vile tuwasiliane na sisi tuweze kuwasiliana na watu wa TANESCO kwa ajili kuweza kutoa hiyo nani hizo nguzo, kwa sababu mara nyingi mafuriko na tena na athari zake kubwa, hii miundombinu ya umeme ambayo inaweza kuwa imeanguka chini. Sasa watu pasipo kujua wanaweza wakashika maji au wakashika zile nyaya ambazo italeta matatizo.
Mm.
Kwa hiyo usisogelee wala usio na tena, ukiona kuna shida hiyo upige namba za dharura tuweze kutoa msaada wa haraka. Hiyo ni kabla ya mafuriko. Baada ya mafuriko, tunashauri kwamba kwa sababu maji yale yalikuwa yameshakuwa na vidudu, kwa hiyo tunashauri kwamba usinywe yale maji yanaweza kukuletea vimelea vya magonjwa.
Okay.
Kwa hakikisha kwamba kuepuka mambo ya pindu kama hivyo. Kwa hiyo zile tahadhari za afya lazima zichukuliwe, hususan kwa haya maji ambayo mara nyingi yanakuwa yanabeba na uchafu, yanaenda uchafu. Kwa hiyo wananchi wachukue hatua katika kukabiliana na hizi na magonjwa ya milipuko, hususan masuala ya kipindupindu, vitu kama hivyo.
Okay.
Hayo mengine kuhusiana na baada ya mafuriko, inabidi mrudi sehemu zenu salama na muhakikishe kwamba wote kama kwenye nyumba, tuna maana ile kufanya roll call, kwa mfano bai kaya hii na watu 12 wote wameshafika, wote kwenye hali gani, na wewe na tendency ya kucheki na check out kwamba watu 9 wote wapo, mwingine bila, yani kama kuna miss ya mtu amepotea amefanya nini, uweze kujua na kuanza kufuata taratibu za kuweza kuwatafuta watu ambao wamefanyaje wamepotea.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo hizo ndio tahadhari kabla na baada ya mafuriko watu wafanyaje.